Leo tumepata memba mwingine mpya, nikaona isiwe tena tabu ya kuanza kuposti tu kazi bila kuwaita nyinyi ndugu zetu ambao mnatufikisha sisi mjini. Tumepata memba mpya kwenye music baada ya kukaa naye ndani ya mwaka mmoja, tukaona kweli kipaji chake kipo kwenye music. Tuko na Ebitoke, mengi ataongea mwenyewe, imekuwaje kuwaje hadi kuingia kwenye music. Mimi sitaki kumsemea na sitaki kuonekana kwamba event hii naibeba mimi peke yangu. Kwa hiyo Ebitoke nitamkaribisha na ataelezea pia maisha yake yote, masuala yake yote aliyokuwa yupo na Simco, yani mambo yote leo tunaweka wazi ili tuclear, tuanze sasa kuendelea na kazi za Ebitoke.
Simco karibu. Mambo jamani, habari. Asanteni sana kwa kufika hapa.
Okay. Sawa. Habarini ndugu zangu. Itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Yaani mwache baby endelee kuongea. Ebitoke.
Eti baby. Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa kuweza kufika hapa wote, na pia naishukuru management yangu ya CDM kwa kuweza kunipokea kama msanii wa mziki. Hapa siongei kama msanii wa comedy au mwigizaji, lakini hayo maswali mengine ya comedy au ya uigizaji mtaniuliza nyie. Napenda kuambia ndugu wa Tanzania au mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinifuatilia kila siku kwenye kazi zangu za comedy, rasmi naingia kwenye tasnia ya mziki na nikiwa chini ya management ya CDM. Watahakikisha wanasimamia kazi zangu za mziki mpaka pale nitakapofikia. Pili, napenda kuwashukuru sana kwa kuweza kutambua au kuniamini kuniweka kwenye management yao, na vile vile nitahakikisha nafanya kazi kama ambavyo inatakiwa mpaka nihakikishe natimiza malengo yangu ya kwenye mziki. Sitaki kuongea mengi sana, nadhani haya niliyoongea yametosha, lakini nataka niwaachie maswali nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu ninaamini mna mengi sana ya kuniuliza kutokana na ukimya wangu mwingi na vitu vingi ambavyo vimeendelea kwenye tasnia yangu ya comedy. Karibuni sana na wakaribisha kwa maswali. Au kabla ya maswali, napenda pia kumkaribisha Simco hapa aweze kuongea mawili matatu ili twende sawa. Karibu Simco.
Asante. Mimi cha kusema kwanza, tayari nilikuwa nimeshamkaribisha Ebitoke akati tupo kwenye harakati za kimziki. Lakini ningependa pia kumkaribisha mbele yenu kwa management ambayo inanisimamia mimi ya CDM. Lakini kingine pia watu tuwatarajie kazi kali na najua mna maswali mengi na vingi ambavyo mnataka kujua. Kwa hiyo nisichukue time nyingi, niwaachie nafasi nyie.
Okay, ndugu waandishi wa habari, tunapenda kuwakaribisha kwa maswali ambayo mtakuwa nayo juu yangu mimi au juu ya management yangu mpya au juu ya Simco pamoja na mimi. Karibuni sana jamani. Nafanya mziki wa Afro. Afro, sorry manager, nafanya njoo njoo hapa, sogea hapa karibu. Nisiwe peke yangu hapa, nisije nikashindwa kujibu maswali.
Ni Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava, kitengo cha yani ndani yake wanaita Afropop.
Okay, lakini ndani yake yeah, asante manager kwa kunijibia kidogo hivyo, lakini kipaji changu cha mziki, kwanza kabisa napenda kusema mimi kama mimi napenda sana mziki. Yaani mimi hata niko hapa nikisikia mziki akili yangu yote inaruka. Hapana, msicheke jamani, okay? So nilivyojihisi kwamba ninaweza kuimba, nikamfuata Clemore Designer nikamwambia, bwana, mimi nina kipaji, nahitaji unisaidie au unisimamie kuhakikisha mziki wangu unasonga. Okay, sipo comfortable sana kukitoa kionjo changu hapa, lakini na msicheke, msicheke ndugu waandishi wa habari, msicheke. Msinicheke, sijajibu bado, sijajibu swali. Sijajibu swali ndugu waandishi wa habari. Naombeni msikilize jamani. Sorry, mic zimedondoka.
Tumwache manager kidogo zake sawa.
Hapana, hapana. Tafadhali msicheke, maana mnanifanya na mimi nacheka pia. Nimekujibu kwamba Sipo comfortable kutoa kionjo changu. Samahani jamani. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba tayari nina audio yangu mpya ya nyimbo yangu mpya ambayo nimeimba. Nadhani mkisikia hiyo ndo naweza kuwa comfortable kwa ajili ya kuwapa kionjo changu. Umenielewa eh? Kwa sababu kuimba hapa au kwenye ukiwa tayari kwenye audio ni vitu viwili tofauti. Lakini nimeimba nyimbo yangu utaisikia. Okay. Ungeuliza swali moja moja. Nikianzia na swala la Miss Tanzania. Waandishi wa habari naombeni msicheke jamani. Sawa eh? Na imani mko hapa kwa ajili ya kuchukua content, sio kwa ajili ya kucheka. Naanzia kwenye Miss Tanzania. Sio kwamba nilishindwa kushiriki Miss Tanzania, hapana. Lengo langu na nia yangu ya kushiriki Miss Tanzania itaendelea kuwa pale pale. Umenielewa? Mimi mwenyewe bado ni binti mdogo ambaye ninaruhusiwa au bado nina umri wa kushiriki Miss Tanzania. Hata mwakani Mungu akijalia nitashiriki. Nikijibu pia na swala la ukimya wangu, kuna muda mtu unaweza ukafanya vitu vingi vingi vingi, lakini pia kuna muda wa kurudi wewe mwenyewe kukaa kujitafakari. Nilikaa kimya sio kwa sababu nilishindwa kufanya kazi zangu za comedy, au nilikaa kimya kwa sababu sijui naingia kwenye tasnia ya mziki, au ninafanya vitu nusu nusu kwa sababu sina uwezo wa kuendelea kuvifanya vitu nusu nusu. Hapana. Kila mmoja huwa anaruhusiwa kujitafuta mara mbili, si ndio jamani? Kwa hivyo ukimya wangu ni kwa sababu nilihitaji pia kujitafakari baada ya mambo mengi yaliyoendelea hapo katikati. Fujo nyingi zilitokea, tukijumlisha mapenzi na mambo mengine yote. So akili yangu ikajikuta imevurugika. Nikahitaji ku calm down kidogo, nijiangalie mimi mwenyewe pamoja na tasnia yangu, vile vile niangalie familia yangu. Lakini sasa hivi ninarudi upya. Ninarudi upya kwa njia nyingine, muziki. Haimaanishi kwamba nimeacha tasnia ya comedy, hapana, nitafanya vyote. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye naweza kuvaa uhalisia wote. Uhalisia wa muziki, uhalisia wa comedy, uhalisia wa uigizaji. Kuna nyimbo ambazo nimewahi kurekodi before sijaingia kwenye management mpya ambayo inaitwa Data na Mi. Ile nyimbo nilishirikishwa. Zilikuwa kama mbili, lakini niliimba tu kiolela, umenielewa? Japokuwa nilikuwa nina nia. Tena hiyo ilikuwa mwaka jana mwanzoni kabisa, na niliziposti kwenye IG yangu. Kwa hiyo watu ambao wamenifollow au wanaonifuatilia nadhani waliona.
Kufikiria labda bwana, hapa pembeni mimi nataka nimweke mtu kama Chris Brown, management inawezekana ikawa na uwezo huo. Hapa pembeni nataka niweke Shalo Mwamba, au saa nyingine hata Baby mwenyewe unaanza naye.
Nikianza kukatisha swali lako la baby, naanzia hapo kwa baby. Sasa hivi Simco sio mpenzi wangu, sasa hivi tunafanya kazi pamoja.
Fanya kazi mwenzio.
Ndiyo mfanya kazi mwenzangu yani. Tafadhali naomba msicheke waandishi wa habari. Amruhusiwi kucheka jamani. Sijamaliza kumjibu swali lake, naomba nimalize. Amesema kwamba natamani kufanya kazi na mtu mwingine, sijui Chris Brown, sijui Sholo Mwamba, natamani kufanya collab na wasanii wa Tanzania pia. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji nionyeshe kipaji changu cha muziki kwa Watanzania wote. Hata nikimfuata msanii yeyote hapa kumuomba collab au ameridhia. Nimekujibu kakangu? Msanii yeyote, mimi nakubali wasanii wote, sibagui.
Kama nani na nani labda ushe.
Wote, nimesema wote.
Kuna favorite wako?
Ebitoke, na swali moja.
Naomba kukaribishe swali lingine kwako brother pa.
Mita. Okay, sawa, asante.
B.
Karibu.
Ebitoke, mimi naamini sana kipaji chako dadangu.
Ndio. Ndio.
Naamini sana kipaji chako. Lakini nilikuwa nina swali moja kwenye kile kipaji ambacho uliwahi kushirikishwa ukafanya vizuri, hata kama ikwenda sana, lakini imani yangu ni kwamba ulipata experience kubwa kidogo kimziki.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tuna warembo ambao ni waimbaji kama wewe ambao wanafanya vizuri Tanzania. Sasa ningetamani kufahamu kwa upande wako umejipanga vipi kushindana na baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri wenye jinsia ya kike, especially Kama Zuchu kutokea WCB na warembo wengine ambao wanafanya vizuri Tanzania. Umejipanga vipi kuwa msanii bora zaidi yao?
Okay, asante. Mimi kama mimi siamini kwenye ushindani. Mimi naamini kwenye kipaji na kwenye juhudi za mtu katika kufanya kazi ya muziki. Siendi kuimba kwa ajili ya kushindana na mtu yeyote, hapana. Naenda kuimba kwa sababu naamini kwamba naweza kuimba. Umenielewa eh? Zuchu ana nafasi yake, Nandy ana nafasi yake, na wasanii wengine wa kike, kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana mashabiki zake. Na mimi pia nitawapelekea product mashabiki zangu, umenielewa? Mimi sipendi kujishindanisha na msanii yeyote yani. Umenielewa? Yaani siamini kabisa kwenye ushindani, mimi naamini kwenye kipaji. Mziki mzuri unajiuza wenyewe. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba naenda kuleta mziki mzuri na utajiuza wenyewe. Karibu.
Kulikuwa na swali kwa dada kule.
Hii hapa.
Haya, karibu.
Ebitoke, kwanza hongera, ni hatua pia uliopiga, lakini kuna hofu fulani naiona kwa mashabiki zako kwamba Ebitoke ni anaamini sana kwenye kiki, alafu kiki ya mapenzi.
Asante. Ndio.
Tunakumbuka before ulikuwa na kiki ya wewe na Mlela, lakini ikaja pia. Naomba niulize pia swali hapo. Je, wewe na Simco ilikuwa ni kiki ama ni mapenzi ya kweli? Kama ilikuwa ni kiki, huoni kama watengeneza kwamba hofu kwa mashabiki zako wewe unatumia kiki na unaingia kwenye muziki, tutegemee kiki ya nani?
Mimi sitegemei kiki, umenielewa? Ningekuwa nategemea kiki hata tangu nakuwa Ebitoke, basi ningekuwa natumia kiki. Mimi nilifall kwa Simco ni kweli. Mwanzo nilifall kwa Mlela ni kweli. Na sijui nilifall kwa nani, it's true. Kwa sababu hujawahi kuniona nimekutambulisha boyfriend wangu tofauti na msanii. Mimi ni mtu ambaye nikipenda lazima hisia zangu, yani kila mtu ajue kwamba niko na mtu fulani. Umenielewa? Haiwezekani mimi ni follow afu nimfiche mpenzi wangu ili weje? Kwa mimi waga sitengenezi kiki kakaangu. Mimi ni mtu ambaye nikipenda nahitaji mtu ajue hisia zangu. Sihitaji kuficha kabisa hisia zangu. Hata nikikupenda wewe nitakuambia na nitatangaza. Asante.
By the way, kama hujasanukia mchongo, Ebitoke leo ametambulishwa kama msanii mpya wa kuimba. Sasa maswali ni mengi, Ebitoke naye anaweza kuimba? Ebitoke, ni vigezo gani umeviangalia hii lebo yako mpaka wakasema okay, Ebitoke anaweza tukamweka kwenye sehemu hii ya kuimba?
Kwanza kabisa nimeamini kwamba nina kipaji cha kuimba. Na pili sauti ilitoka ndani yangu ikaniforce kwamba hebu unatakiwa kuimba. Umewahi kuwa na kitu ambacho kinakusukuma, yani kinakwambia fanya hiki, fanya hiki, basi hiyo ndio sauti ambayo niliyokuwa naisikia. I think ni sauti ya Mungu. Yeah.
Kwa swala la kuanza kuimba au kutamani kuimba ni la muda mrefu sana, ila umeona 2020 ndio muda mzuri sasa wa kuanza kuimba rasmi.
Ndiyo, kwa sababu unajua sikuwahi kutamani kuimba sasa hivi mwaka huu, bali tangu hata kabla sijakuwa Ebitoke. Ila si unajua kila kitu lazima kiwe na hatua eh. Kwa hatua ya kwanza nilifanya comedy, na hatua ya pili sasa hivi naingia kwenye tasnia ya muziki, japokuwa comedy sijaiacha. Yeah, ila tu mimi nachoomba sasa hivi mashabiki zangu wanipokee. Basi hicho ndicho naweza kuwaomba.
Okay, najua kuna zile negative comments ambazo umeshakutana nazo wakati unaingia kwenye muziki. Nataka uniambie ni comment gani negative ulikutana nayo ikakudiscourage kiaina fulani hivi kupelekea labda kutokutamani kuingia kwenye muziki.
Comment, negative comment zipo kila siku, umenielewa? Tangu naanza zilikuwa ni nyingi sana, lakini kwa sasa hivi mi hamna kitu kinachoniumiza, na I think sasa hivi nimekuwa diva. Umenielewa? Niko tayari kuface kitu chochote kile. Kwa mtu yeyote hawezi akanikatisha tamaa akanistopisha, hata anitukane vipi, hata kama aniambie Ebitoke hauwezi, yani mimi siamini kwake. Mimi naamini kile ambacho kiko ndani yangu, basi ndio hicho kitu ambacho naweza nikasema nakiamini.
By the way, kuna wivu ambao umekuwa ukizungumziwa, kuna wivu mzuri na wivu mbaya. Kuna wivu wa mafanikio ambao watu wengi wamekuwa wakiusemea kwa uzuri. Ni msanii gani wa kike hapa Bongo ambaye umekuwa ukimwangalia tangu zamani labda na umekuwa ukitamani kuwa nafasi ambayo yeye yupo na unadhani kama ungekuwa ile nafasi ambayo yeye yupo ungefanya vizuri zaidi?
Hayupo. Hayupo.
Hakuna msanii wa kike yote ambaye unatamani kuwa nafasi ambayo yupo sasa hivi?
Mimi ni nampenda sana Vanessa na Andy. Mimi unajua wasanii wa kike wengi nawapenda isipokuwa Gigi tu ndo simkubali. Ila wengine wote waliobaki mimi natamani nafasi zao.
Gigi. Kwa nini Gigi haumkubali?
Basi tu, sio lazima niwe fans wake unajua eh. Yeah, sio lazima. Kuna mtu mwingine hanikubali mimi, ni sasa na mimi pia simkubali yeye.
Okay. By the way, kuna interview uliifanya ukasema kuwa Gigi amekuwa akikuongelea vibaya, kuna baadhi ya maneno amekuwa akiyasema, nikatamani sana, nikasema nikutana na Ebitoke nimuulize ni maneno gani ambayo Gigi aliongea yakakukwaza sana.
Siyakumbuki, lakini kawahi kuniongelea vibaya.
Okay.
Na ndio maana mpaka leo simkubali. Kwanza kaniblock. Hivi unajua mtu ameniblock mimi nitampendaje? Ameniblock bila sababu ujue. Kwa siwezi kumkubali mtu aliyeniblock mimi. Hata kama angekuwa hajaniblock siwezi kuwa fans wake au hajatokea nikatamani kuwa fans wake. Japokuwa ninasikiliza nyimbo zake mimi. Nyimbo zake nazisikiliza, ila yeye kama yeye personality yake, lifestyle yake sivikubali.
Hivi mtu akimuuliza Ebitoke GIGY Money ni kioo cha jamii, utamjibu nini?
Mimi nitamwambia GIGY Money ni kioo cha malaya, sio cha jamii.
Okay.
Nitamwambia GIGY Money ni kioo cha wadangaji. Siongei hivi kwa sababu nataka kiki, hapana. Naongea hivi kwa sababu image aliyojiwekea. Yeye angejiangalia kwanza kwa sababu ni mzazi, amezaa mtoto wake. Yale yote anayofanya baadaye mtoto wake atayaangalia. Vitu vinajisave, vitu vinabaki. Mtoto akikua atakutana navyo. Kwa sasa hivi yeye angejiona kama mama ambaye anatakiwa muandalie mazingira mazuri mtoto wake. Umeelewa? Labda kama na mtoto wake atakuwa kama yeye. Lakini mimi ningekuwa ndo nipo kwenye nafasi yake, ningejibrand, yani anaweza akajiheshimisha kwa jamii, akajitoa kwenye image ambayo amejiweka, unanielewa? Kwa sababu kwa image sasa hivi ambayo amejiweka yeye kama yeye sio nzuri. Yaani kiufupi sio nzuri.
Okay.
Ya, kwa upande wake atajiona oh, Gigi ni kiki, lakini kwani unafikiria kuna nani ambaye hawezi kufanya matukio kama yake? Kila msanii hapa anaweza. Unafikiria kwa nini wasanii wanajipa thamani kubwa? Ni kwa sababu wanataka heshima. Umeelewa? Mtu mwenye akili zake aweza akasema anamfuata GIGY Money kumpa deal. How comes? Mtu unalopoka lopoka unajiweka kama kichaa, sasa mtu atakufuata vipi? Kwa anatakiwa ajibrandi na pia angalie future. Future ni muhimu kuliko anayofanya sasa hivi kwa sababu yanaweza akamdhuru baadaye.
Okay, unadhani nini kilipelekea yeye kudhani labda Nandy anamwibia deals ambazo amekuwa akizipata, zile endorsement ambazo amekuwa akizipata?
Hamna kitu kama hicho wewe. Nani anaweza akamwibia dili? Kwa dili gani imemfuata kwa mtu kama huyo? Siongei kwa sababu sio eti nataka kumwongelea yeye. Kwanza sitaki kumwongelea yeye. Leo niulize tu mimi nimetambulishwa au vipi tumalize maswali.
Okay. Ni msanii gani wa kike narudi tena unatamani kufanya naye collab hapa Tanzania?
Nandy, Vanessa, Ruby na nani mwingine? Nani Simco?
Zuchu.
Zuchu nikashamsahau.
Yeah.
Na nani mwingine nitajie?
Regent, Lady Jaydee.
LJD na nani?
Yeah. Na Ruby?
Ruby nishamtaja.
Ah. Yeah, hao wanatosha.
Hao wote, yani wote wasanii wa kike, hata Gigi pia ikibidi.
Okay.
Ila tu abadilishe tabia zake kwanza.
Okay.
Yeah, hivyo tu.
Okay.
Basi nishamaliza maswali, nadhani tumemaliza.
Na maswali bado yanaendelea. Brother, una swali? Okay, turudi kwa Simco. Simco, kuna stories zimekuwa nyingi of course.
Namba nihamie.
Najua unakutana na zile negative comment. Uzuri wa leo pia tumeona kuna ile negative ambayo mtu ameongelea kwa Simco hajawahi kutoa hit song. Comment kama zile huwa unapambana nazo vipi?
Kwanza kabisa unajua mtu anaposema hujawahi kutoa hit song, labda yeye kuna aina ya muziki wake ambao yeye anaupenda. Kwa hiyo labda Simco bado hajatoa ngoma ambayo inaendana na aina ya muziki ambayo yeye anapenda. Kwa hiyo uwaga tu unazichukulia kama changamoto, kwa sababu bado mimi naendelea kufanya kazi na kila siku najaribu kubadilika. Kwa hiyo nachukulia tu changamoto kwamba kuna siku nitatoa ngoma ambayo yeye ataiona hit song.
Okay.
Yeah.
By the way, ulikuwa mpenzi wa Ebitoke. Sasa sijajua mlikuwa au bado mnaendelea, kwa sababu tumemsikia Ebitoke akisema kuwa Simco alikuwa mpenzi wangu. Is it true au ameongea tu kwa sababu ya kuwafurahisha raia?
Ebi, ni kweli kabisa ambacho mkiongea kwamba kwa saizi sisi ni watu ambao tunafanya kazi chini ya lebo moja, lakini zamani kweli tulikuwa tuna mahusiano ya kimapenzi, lakini baadaye alivyokuja kufa, so kwa sababu hata mimi kipindi ambacho natoa ngoma zangu ambazo nimezitoa nyuma kama mbili tatu, ambazo kuna moja ilikuwa inaitwa Mwanana, Nyingine inaitwa Mikogo. Ni ngoma ambazo zote nilikuwa nikiziandika wakati niko kwenye mahusiano na Ebi. Kwa hiyo hata Ebi yeye alikuwa anajaribu kuchangia baadhi ya melody na baadhi ya maneno. Kwa hiyo nikawa namwambia kumbe basi kama unaweza hiki kitu, unaweza kabisa ukaingia studio na ukafanya kikawa kama mmoja ya biashara yako. Kwa hiyo kitendo kile naona pia kikampa nguvu, kwa sababu hata yeye mwenyewe tayari nyuma anasema alishawahi kuimbaga kwa watu wengine kwenye ngoma zao. Kwa hiyo kikampa nguvu yeye kwenda kumfuata brother ambaye ndio Clemo na kumuomba aweze kuingia kwenye lebo ambayo mimi nipo. So nimefurahi pia kumuona kuingia kwenye lebo ambayo nipo. So mimi na Ebi ni watu ambao tunafanya kazi tu pamoja kwa sasa hivi.